Yako katika yale waashiruhunna bilmaruf, ishini na wanawake kwa wema. Wema ni kule kumsamehe. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na kijiubavu chenye kupinda, na yeye haachi kupinda. Kwa hiyo ukichukua mantuki haya, ni maisha ya wema ni kule kusamehe sana. Halafu Allah hakuacha tu usamehe, alafu waamur bil urfi, na uamrishe, ufundishe, umfundishe pia yule mwenzako. Hili kama alivyofafanua shekhe kwamba amekosea, basi hukupenda vile alivyofanya, basi ni wewe kumwelekeza hili ni unatakiwa ufanye hivi hivi, sio kuweza kuchukua hukumu labda ya kumwadhibu, labda ya kufanyaje hukumu mbaya. Kwa hiyo lakini kule kufundishana ni jambo ambalo linalojenga familia. Akamalizia shekhe akasema, alalaqatu baina zawjain, fungamano zuri kati ya mume na mke, taqumu, husimama bi ala almawaddati warahma, kwa mapenzi na kule kuhurumiana. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye kuhurumiana basi na Allah anawateremshia rahma na huruma pia. Kwa hiyo haya ndiyo ulioambiwa na shekhe, na akakwambia haya yawe ndo msingi wako wa maisha katika maisha yako na uondoke nayo. Kwa hiyo sisi tusizidishe mada ya shekhe, mimi nilikuwa naikumbusha tu hapa kwa mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, wal afwa minkum.
Tumwambie jamaa yetu hapo barakallah. Huyu mbona yeye kanuna barakallah, hajatabasamu. Hebu angalia kule, muone yule jamaa yangu, barakallah wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khair. Mbona mmechoka? Barakallah, ala barakallah wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khair. Kabla hatujampa mkono, nyinyi mliotoka Dar es Salaam, huyu hapa ni mtoto wa shekhe letu sisi, ili mtambue. Yaani yeye ni mtoto wa shekhe letu sisi, na mimi alinipenda yule shekhe kiasi ambacho aliwahi kuniachia mpaka nafasi ya kuzungumza.